Waweka ndani kivipi?
Sisi tuna utaratibu. Ina maana tukisema tuna katiba, tuna sheria zetu. Yoyote anayekosea, anayekiuka utaratibu wetu na sheria zetu, sisi atatuchafua kwetu. Huwa tunamtoa, tunamchukulia sheria. Sheria zinafuata mkondo wake. It means kama umefanya tukio lolote kwenye maji ukiwa kama beach boys au pengine uokoaji kikosi chetu, ukifanya tukio tu hatukuachi salama. Tunakuchukua, tunakupeleka sehemu husika. Na ndio maana unatuona tupo hapa wengi, wale waliopo wa zamani wengi hawapo. Wengi sana hawapo.
Na kwa makosa gani labda?
Makosa wengi waliokuwa hawapo sio makosa ya kuingia kwenye ubakaji. Hapana, wengi ulikuwa ni ule uhalifu mbalimbali. Wengine wanajiingiza kwenye madawa ya kulevya kutokana na hili eneo, kwa sababu hatusemi wote kwamba Mungu, wengine wala aliwabariki kwamba walipata fedha nyingi wakaingia kwenye madawa ya kulevya haya maunga. Sasa unakuta wale watu kwetu sisi wanakuwa ni dangerous kutokana na wageni wanaokuja katika maeneo haya. Tukiwaacha mtu anavuta unga au madawa ya kulevya, akikosa leo pesa, kesho atafanyaje? Atamuibia mteja. Kwa hiyo lazima mumuondoe katika eneo. Tukimwona mtu anavuta madawa ya kulevya, tukimwona anafanya nini, manake huyo haaminiki. Hata kaa akija mteja akampeleka pale, manake atamfanyia kitu kibaya. Kwa hiyo watu kama wale ndio maana huwa tunawatoa. Tunawatoa. Ndio maana ukiangalia lista yetu tulikuwa sio chini ya 100 na sasa hizi ukiangalia tuna 70 na nazidi, wanazidi kupungua. Tukiangalia 70 na wanazidi kupungua mpaka sasa hivi ninavyokuambia kwamba tunaangalia zile. Kitokea tatizo tunakutoa.
Kwa makosa yote hayo hakuna kosa ambayo ushakuletea kwamba la ubakaji linafanania?
Kesi la ubakaji lilikuwa ni mwanzoni sana kabla hatujajipanga hivi. Mwanzoni kabla hatujajipanga ilikuwa ni kama eneo la tuseme la jumuiya hivi. Kila mmoja alikuwa anajifanyia anachokiweza. Ndio maana ilikuwa kupadhibiti ni pagumu zaidi. Sasa kwa sababu nimepata nguvu ya kutosha kutoka kwa askari wetu, wapo Bennett na mimi wapo nyuma yangu, na ndio maana nimeweza kutumia mbavu zangu zote na nguvu zangu zote kuwangoa wale wote ambao wanafanya vitendo vya uhalifu katika ile eneo. Walikuwepo kama unavyofahamu, kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa P Square Timisi, ulimuona alifungwa miaka 30 ndani. Kuna mwingine hapa juzi kati naye alikamatwa, lakini sio mwanachama huyo. Ni watu wa kuzuka hao, wengine wanakuwa wa kuzuka, wanakuwa wenyeji.
Kwamba anakuja na kuondoka.
Wanakuja na kuondoka, lakini wengine wanajifanya ni wenyeji zaidi. Lakini ukitokea tatizo mimi sikuachi. Ndio maana malalamiko yote yanapotokea baharini likifika kwangu sikuachi salama. Lazima uende ndani. Lazima sheria ifuate mkondo wake. Kama kweli umefanya kitendo kibaya, sikuachi. Na wenyewe wanatambua, ndio maana yani hawanaga masiala huko kwenye maji. Ukiona mtu anafanya masiala bado mtu na mpenzi wake, mtu na nani. Lakini wote wanaitambua sheria zilizopo hapa, waoga kishenzi, na wanatambua sheria zetu zilivyo. Na ndio maana unakuta watu wapo busy wanatafuta pesa. Hawapo kwa ajili ya mambo hayo kabisa. Yes.
Kuna ile anasema kwamba kuna namna kumpeleka mteja mbali. Hii nayo inazungumziwa sana, yani kwamba beach boy anamchukua mteja, bwana twende kule kwenye kina kirefu ukiogelea na kwa hivi na vile. Hayo mambo ushakutana nayo ukiwa kama mwenyekiti?
Yeah, hiyo ni kweli, lakini si kweli kwa sababu moja. Si tuna mwisho kwanza wa kuogelea. Na hapa tuna mpaka. It means hapo mbele kuna mwinuko au si tunasema mwambani. Kwa hiyo hapo mwambani ni kikomo chetu cha mwisho kuogelea. Na hapo kwenye mwamba hakuna maji mengi. Ni maji mafupi tu ya kawaida.
Na baadaye tunaweza tukashuhudia namna ambavyo unazungumzia kwa vitendo.
Yes, twende tunaweza tukazungumzia tu kawaida.
Sawa. Naomba utuelekeze wewe mwenyewe ukiwa umeshika hii.
Yes. Yeah, kwa hiyo tukizungumzia kwa mwambani au sehemu ambazo tunaweza kusema kwamba hatuwezi kwenda watu kuwapeleka mbali zaidi. Ukiangalia ule mwamba ule, kama kuna sehemu ya mwinuko pale, yale maji yanayokuja kwa wingi, kama kuna mwinuko fulani vya maji pale. Pale kuja huku ni maji mafupi sana. Sio maji mengi ya kusema kwamba ni maji mengi zaidi, hapana. Na hakuna mtu anayeweza kuvuka hapa kwenda kule, kwa sababu sisi hapa tupo, hapo waangalizi hapa. Wapo vijana wetu ambao wanaangalia kwa kiasi kikubwa kwa kuhakikisha watu hawavuki kwenda ng'ambo ya pili au kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo mtu anaposema na kuchukua na kupeleka mbali zaidi, ni watu ambao wana proud, wanavumisha kitu, kwa sababu tunaelewa sisi Waswahili. Ukisema neno yes, mwingine ationgeza neno lingine.
Na haijawahi kutokea ba mteja mwenyewe kuweza kuvuka mipaka?
Wateja wapo, na ndio maana tupo kwa ajili ya uangalizi. Wateja wapo, wanavuka, kama hao wenyewe unawakuta wamerudishwa. Umeona maji ya mawimbi yanapopita pale, hao wenyewe wamerudishwa, lakini walikuwa mbele, walivuka ng'ambo ya pili kule. Kwa hiyo ukivuka ng'ambo ya pili huwa tunaenda tunarudisha, tuna boti hapa, tunaenda tunarudisha, watu wanakuja huko. Kwa sababu tuna boti za aina mbili. Tuna boti za kawaida, tuna boti zile za baisikeli ambazo tupo tunatumia sio wenyewe.
Ya, ndio hizo zinaposaidia hapo. Amina.
Bado kuna maswali mengi sana ukiwa kama mwenyekiti.
Amina, amina, amina.
Najua wewe ni kijana ambaye umepambana mpaka kuitwa mwenyekiti, sio kitu kidogo.
Sawa.
Hata mfuatiliaji wa King Paul TV hapa ukimwangalia ndugu yetu bado anadai, umri bado unadai kwa namna moja ama nyingine. Huenda pia hata wewe mwenyewe ulishawahi kukutana na waweka ndani kivipi?
Moja. Sisi tuna utaratibu. Ina maana tukisema tuna katiba, tuna sheria zetu. Yoyote anayekosea, anayekiuka utaratibu wetu na sheria zetu, sisi atatuchafua kwetu. Huwa tunamtoa, tunamchukulia sheria. Sheria zinafuata mkondo wake. It means kama umefanya tukio lolote kwenye maji ukiwa kama Beach Boys au pengine uokoaji kikosi chetu, ukifanya tukio tu hatukuachi salama. Tunakuchukua, tunakupeleka sehemu husika. Na ndio maana unatuona tupo hapa wengi, wale waliopo wa zamani wengi hawapo. Wengi sana hawapo.
Na kwa makosa gani labda?
Makosa wengi waliokuwa hawapo sio makosa ya kuingia kwenye ubakaji. Hapana, wengi ulikuwa ni ule uhalifu mbalimbali. Wengine wanajiingiza kwenye madawa ya kulevya kutokana na hili eneo, kwa sababu hatusemi wote kwamba Mungu wengine wala aliwabariki kwamba walipata fedha nyingi wakaingia kwenye madawa ya kulevya haya maunga. Sasa unakuta wale watu kwetu sisi wanakuwa ni dangerous kutokana na wageni wanaokuja katika maeneo haya. Tukiwaacha mtu anavuta unga au madawa ya kulevya, akikosa leo pesa, kesho atafanyaje? Atamuibia mteja. Kwa hiyo lazima mumuondoe katika eneo. Tukimwona mtu anavuta madawa ya kulevya, tukimwona anafanya nini, manake huyo haaminiki. Hata kaa akija mteja akampeleka pale, manake atamfanyia kitu kibaya. Kwa hiyo watu kama wale ndio maana huwa tunawatoa. Tunawatoa. Ndio maana ukiangalia lista yetu tulikuwa sio chini ya 100 na sasa hizi ukiangalia tuna 70 na nazidi wanazidi kupungua. Tukiangalia 70 na wanazidi kupungua mpaka sasa hivi ninavyokuambia kwamba tunaangalia zile. Tokea tatizo tunakutoa.
Kwa makosa yote hayo hakuna kosa ambayo ushakuletea kwamba la ubakaji linafanania,
Kesi la ubakaji lilikuwa ni mwanzoni sana kabla hatujajipanga hivi. Mwanzoni kabla hatujajipanga ilikuwa ni kama eneo la tuseme la jumuiya hivi. Kila mmoja alikuwa anajifanyia anachokiweza. Ndio maana ilikuwa kupadhibiti ni pagumu zaidi. Sasa kwa sababu nimepata nguvu ya kutosha kutoka kwa askari wetu, wapo Bennett na mimi wapo nyuma yangu, na ndio maana nimeweza kutumia mbavu zangu zote na nguvu zangu zote kuwangoa wale wote ambao wanafanya vitendo vya uhalifu katika ile eneo. Walikuwepo kama unavyofahamu, kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa P Square Timisi, ulimuona alifungwa miaka 30 ndani. Kuna mwingine hapa juzi kati naye alikamatwa, lakini sio mwanachama huyo. Ni watu wa kuzuka hao, wengine wanakuwa wa kuzuka, wanakuwa wenyeji.
kwamba anakuja na kuondoka.
Wanakuja wanakuondoka, lakini wengine wanajifanya ni wenyeji zaidi. Lakini ukitokea tatizo mimi sikuachi. Ndio maana malalamiko yote yanapotokea baharini likifika kwangu sikuachi salama. Lazima uende ndani. Lazima sheria ifuate mkondo wake. Kama kweli umefanya kitendo kibaya, sikuachi. Na wenyewe wanatambua, ndio maana yani hawanaga masiala huko kwenye maji. Ukiona mtu anafanya masiala bado mtu na mpenzi wake, mtu na nani. Lakini wote wanaitambua sheria zilizopo hapa, waoga kishenzi, na wanatambua sheria zetu zilivyo. Na ndio maana unakuta watu wapo busy wanatafuta pesa. Hawapo kwa ajili ya mambo hayo kabisa. Yes.
Kuna ile anasema kwamba kuna namna kumpeleka mteja mbali. Hii nayo inazungumziwa sana, yani kwamba beach boy anamchukua mteja, bwana twende kule kwenye kina kirefu ukiogelea na kwa vivi na vile. Hayo mambo ushakutana nayo ukiwa kama mwenyekiti?
Yeah, hiyo ni kweli, lakini si kweli kwa sababu moja. Si tuna mwisho kwanza wa kuogelea. Na hapa tuna mpaka. It means hapo mbele kuna mwinuko au si tunasema mwambani. Kwa hiyo hapo mwambani ni kikomo chetu cha mwisho kuogelea.